Mambo ya ushirikina kwangu. Akaniambia kwamba naomba tuoge. Nikawa nafuata vile anavyotaka. Sikuweza kumkatalia. Alisema kwamba wale wanaume ambao mimi nalala nao, nyota za wale wanaume ndo huwa zinabaki kwangu, kwa mambo kwetu ya yeye kwake mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka yeye ni nyota za wale wanaume tu na sio kingine.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na yule dada anajiita mwenyewe Angel Mchepukaji, ambaye mpaka sasa hivi anasema amefumaniwa zaidi ya mara 10. Lakini kuna mambo mengine huwa yanatokea katika maisha, hatujui nini kinatokea. Tupo tayari kupiga story na dada yetu hapa ili atuelezee labda kuna nini ambacho kinaendelea sasa, kwa sababu anasema sasa hivi kinachotokea sio kwamba ile amani aliyokuwa ameikosa mwanzo ni tatizo, sasa hivi ni kwamba anampata matatizo kabisa. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Pole bwana na mikasa maisha, najua kuna mengi sana yanatokea kwenye maisha, lakini ndo sehemu yetu ya ubinadamu.
Ni kweli.
Okay, pole. Umesema bwana kuna jambo lingine limetokea hapa katikati baada ya wewe kuongea na sisi ile interview ya kwanza, ukaelezea jinsi gani umekuwa ukifumaniwa na mume wako na mume wako akikusamee, huku ukisema kwamba huna amani. Kwanza vipi sasa hivi kidogo una amani?
Amani ipo, ila sio kama ile ambayo nilioizoea mwanzo ambapo tulipoingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza. Kwa sasa hivi naona imetoka kule ambako iliko, yani kama asilimia 50 au 45 niliyokuwepo nayo.
Vile ulivyokuwa unaogopa mmeo kwamba labda kuna siku atakuja kunifanyia kitu kibaya, bado unamwogopa?
Kwa sasa hivi simuogopi, ila kuna vitu naona kama havipo sawa.
Havipo sawa kwake au kwako?
Yeye ndo alianza kwanza kuniambia kwamba havipo sawa kwake. Na mimi pia baada ya wiki mbili, wiki tatu kufata, nikaanza kuona dalili tofauti na vile mwanzo. Nikajaribu kumuuliza, akaniambia hakuna kitu kama hicho. Labda ni mimi mwenyewe tu kutokana na ule uoga ambao labda kutokosa amani kipindi hicho cha nyuma. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaendelea kuishi, lakini muda unavyozidi kwenda naona vile vitu vinazidi, yani vinazidi tofauti ambavyo ninavyofikiria kwenye maisha yangu.
Vitu tofauti vinazidi, kwamba vituko anakufanyia mmeo ndani au ni nini? Yani kwamba kuna vitu fulani mmeo amekuwa akivifanya.
Hapana, sio kwamba vituko ananifanyia mume wangu. Hanifanyii vituko vya aina yoyote. Ila tu kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea. Mara nyingi huwa kama niko peke yangu, watoto wakiwa wapo shule. Ndio hivyo vitu vya ajabu huwa vinanitokea.
Vitu vya ajabu vinakutokea kwamba ni nini hivyo vitu vya ajabu vinakutokea kwenye mwili wako, labda kuna vidonda au kuna nini unaposema vitu vya ajabu au nini? Mtazamaji anaweza akawa na maswali hapa, kuna nini kwani kinamtokea dada yetu?
Yaani sijui niseme, wenyewe wanasema ni mambo ya Kiswahili.
Haya, wale watu wanakuja wanakupigia pigia kelele, yani labda wifi zako au ni nini, kwamba wifi zako wanakuja hapo uswahili uswahili mwingi wanakusema au ni nini unaposema vitu vya ajabu afu mambo ya Kiswahili.
Mawifi zangu hawajui chochote mpaka sasa hivi. Nachojua mimi na mume wangu na mama mkwe. Lakini nikisema mambo ya Kiswahili ambayo yanayonisababisha mimi mpaka nakosa amani ni issue ya mambo ya ushirikina kwangu.
Sasa hivi tena tumehama sasa, sio kwamba kufumaniwa ni ushirikina.
Ndiyo.
Watu wanasemaga ukikuwa unakaribisha karibisha sana wanaume kwenye mwili wako kama mwanamke, unachukua mikosi yao au unachukua mashetani yao, mapepo yao. Labda ndio hivyo vitu vimekuja kukutokea sasa hivi.
Huwa wanasema hivyo, lakini kwangu naona imekuwa ni tofauti ambavyo ninavyosikia kwa watu na mimi naona ni tofauti kiukweli. Kwamba haipo hivyo, ila kwangu imezidi.
Yaani imezidi. Ni nini wewe kwa wewe unavyoona ni nini, kwamba wale wanaume labda uliokuwa kidogo unatembea tembea nao wamekuletea au matatizo, au ni wewe mwenyewe kuna vitu vyako mwenyewe unavyovijua?
Yaani issue ipo hivi. Labda kama mtu alikuwa haelewi, naomba nikuambie mtazamaji unayenitazama sasa. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma ambapo mimi nilikuwa sijui kitu chochote ambacho kinachoendelea kwa mume wangu. Ikafika hatua alileta tu vitu ambavyo sivielewi, lakini Sikujua ile ilikuwa kama ni dawa au haikuwa ni dawa. Akaniambia kwamba naomba tuoge ili mambo yetu yaende vizuri. Nikamuuliza vizuri kivipi, mbona tunapata hela ya kula na kuwalipia watoto kodi ya nini, ada ya shule? Akasema kwamba yeye kwake binafsi ile pesa anayopata haitoshi. Kwa alichokuwa ananiambia, kwa sababu ni mume wangu nampenda, nikawa nafuata vile anavyotaka. Kwa mwisho wa siku akawa ananiletea dawa, akienda Kongo, akienda wapi ananiletea dawa. Na ni mara nyingi huwa akienda Kongo ndio huwa ananiletea hizo dawa. Akasema kwamba anaomba nioge, au kama nikiwa na wasiwasi sana tunaingia wote bafuni tunaoga kwa pamoja hizo dawa. Sasa mambo naona yanakuwa ni tofauti na ambavyo mimi hizo dawa nazozifahamu, kwamba yeye anasema kwamba tuoge ili mambo yale ya sijui mambo ya uchafu mwilini, sijui nuksi, sijui nini, ili apate kazi yani zenye dau kubwa huko kazini kwake, na kwangu mimi mambo yasiwe magumu. Sikuweza kumkatalia ukweli. Tukaoga almost miezi 3. Baada ya kuoga zile dawa, akasema kwamba yeye amekosea masharti.
Ngoja, yeye alikuletea dawa kwamba muoge. Inahusiana vipi na hii story yetu kwamba wewe umefumaniwa na yeye mara 10? Hapo ndo ambapo unanichanganya kidogo, kwa sababu hapa tunachozungumzia ni kwamba wewe umefumaniwa mara 10. Alafu nashangaa hapo hapo unasema kuna dawa hapa katikati, tena ni yeye aliyezileta. Kivipi hapo mtazamaji unaweza kuona mchanganya?
Okay. Alisema kwamba hizo dawa tuoge ili mambo yawe vizuri, lakini yeye amekosea masharti kwa sababu mimi sasa ndo nachepuka sana, au mimi ndo napendwa sana na wanaume, na yeye pia anasema kwamba anasumbuliwa sana na wanawake. Kwa hiyo hata kama akitaka kwenda kulala na mwanamke wa aina yoyote tofauti na mimi, hawezi. Yaani hawezi, kile kitendo hawezi tena.
Na wewe hilo sasa la kuchepuka lilikuwa na kazi gani kwake? Kama ni hivyo wewe kwamba ilikuwa inamsaidia nini yeye, labda kwenye mafanikio yenu inasaidia nini wewe kuchepuka? Kwa nini umesema wewe ulikuwa unahitaji fedha?
Alichokuwa ameniambia yeye kwa namna moja ama nyingine, alisema kwamba wale wanaume ambao mimi nalala nao, nyota zake au nyota za wale wanaume ndo huwa zinabaki kwangu, kwa mambo kwetu ya yeye kwake mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka yeye ni nyota za wale wanaume tu na sio kingine.
Wewe ulikuwa unajua wakati unachepuka kwamba hivi naenda kufanya ili nipate hii nyota, au ulikuwa unafanya bila kuelewa kwa kuwa tumeshatumia dawa, unajua labda unahitaji pesa, kumbe mwenzako ndo anakutumia hivyo?
Mimi sijui chochote. Yaani mimi nilikuwa sijui chochote. Baada ya kuniambia hivyo ndo nimekuja kugundua kwamba mume wangu ndo amenifanyia hiki kitu. Lakini sikujua chochote.
Na hii yote alivyokuwa kumbe na kufumania na kuacha, alikuwa manake anaelewa kila kitu.
Ndio alikuwa anaelewa kwamba ni kitu gani anachokifanya. Kwa ndo maana alikuwa amenyamaza kimya, alikuwa haniambii chochote. Alikuwa anaona ni kwake ni kawaida tu. Mimi nilikuwa najiuliza ni kwa nini imekuwa hivyo. Nachoamini kwamba siku zote mke au mume ukitokea umefumaniwa na mwenzio, lazima kuwa na kitu ambacho ni kashikasha au kutokuelewana ndani ya nyumba. Lakini yeye kwake haikuwa hivyo. Ilikuwa ni tofauti. Aliniacha na maisha yakawa yanaendelea. Lakini sasa nikaona kwamba kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wangu, siwezi kuvitatua. Ikabidi nikae chini nimuulize.
Baada ya wewe kuwa tumefanya ile interview au kabla?
Baada ya kufanya ile interview nikamuuliza, akasema nimeamua kukuambia kwa sababu umewaita watu, umewaambia jambo hili, umetoa siri ya familia yangu. Lakini mimi sikutaka nje wajue, ungeniambia mwenyewe. Nikamwambia mimi nilikuwa naumia na sikutaka kuendelea kuumia na sikutaka kuendelea kupata aibu.
Mtaani mi wote wananijua kwamba Angel mchepukaji. Kumbe sio mimi, bali kuna vitu nyuma yangu vinanifanya niwe hivyo.
Kama ni hivyo basi inawezekana hata mama mkwe hajui. Wewe unasema aliwachukua watoto akawapeleka kwa mkwewe, inawezekana hata mama mkwe basi hajaambiwa hilo jambo.
Sijajua, ila tu kuna siku aliniambia kwamba ana shida na mimi, nikaenda akaniambia kwamba kuna jambo linanitatiza, naomba nikuulize. Nikamwambia sawa, naomba uniulize, niko hapa kwa ajili yako. Bahati mbaya akasema tu basi tutaongea siku nyingine, kwa hakuniambia chochote.
Hii kweli ni mitihani ya maisha. Mmeo sasa hivi yupo katika hali gani? Unaposema wewe mnateseka, kuna nini kinachoendelea sasa? Unaposema sijui kuna vitu vya ajabu vinatokea nini nini, kuna nini kinaendelea kwako na kwa mmeo?
Kwenye maisha siku zote kuna kukosea, kwenye maisha siku zote kuna kitu ambacho tunaambiwa tukubali matatizo, tuyabebe. Ameamua kulibeba hili tatizo na hakwenda Kongo tena kwa ajili ya kazi, ameenda Kongo kwa ajili ya hii issue.
Na kuna vitu gani sasa unavyosema hapa katikati vinaanza vinatokea, labda kuna vitu gani ambavyo vinakuja kwenye nyumba yenu mpaka unasema kuna vitu vya ajabu vinanitokea?
Zile sura zote za wanaume ambazo nilizokuwa natembea nazo huwa naziona humu ndani kwangu zote.
Ina maana wale wamejirudia tena sasa.
Yaani wote yaani sura zote anaweza akaja, yaani kuanzia wa kwanza mpaka wa 10 wote sura zao zipo ndani na zinakuja kwa wakati tofauti tofauti.
Ni muda gani inatokea hayo? Ukiwa umelala au ukiwa macho tu, mchana au usiku?
Mara nyingi ni mchana ndio huwa issue inakuwa hivi.
Na wanaongea lolote au watu wakija?
Hawaongei.
Na kwa upande wa mmeo yeye labda kuna shida gani inayomtokea baada ya kwamba amekosea hivyo masharti tunayosema amekosea masharti?
Yeye alisema kwamba alikosea masharti. Na hayo masharti alivyokosea hakutaka kuniambia, ila tu aliniambia kwamba nimekosea masharti na ndio maana imetokea hivi. Ile dawa sikujua wapi nilipokosea. Sasa sijui mwenyewe ni wapi alipokosea, na ndio maana amefunga safari kurudi Kongo kwa mtaalamu wake.
Na wewe kipindi unaanza kuchepuka, tunakumbuka shida yako kubwa ilikuwa ni pesa. Na ulikuwa umefuata pesa. Kama ulikuwa umefuata pesa na unasema ulikuwa unamkwepa mmeo, kwa nini yeye hakukwambia tu kwamba jiachie tu, hiki kitu tayari kipo, ni mimi mwenyewe ndo naifanya?
Sijajua kwa nini alificha mpaka imekuja kuwa hivyo. Kiukweli sijui.
Okay, na sasa mnafanyaje ili kuhakikisha hili swala mnakuja kuepukana nalo sasa? Kwa sababu uhakika ueleweki ni nini itakuwa sababu, labda litaishia wapi hili jambo.
Hayupo, ameenda Kongo. Amesema kwamba anaenda kulitatua hilo tatizo. Alichoniambia.
Hawa wanaume ambao wanakuwa wanakutokea wewe, kuna maneno yote wakija labda wanayaongea kwamba umetufanyia hivi, labda umetufanyia hivi, hakuna chochote?
Nilisikia tu mmoja akilalamika kwamba hata kama simtaki ila bado yeye ananipenda.
Wakati akiwa amekitokea hivyo kimiujiza, kishirikina, au akiwa live kawaida?
Alinipigia tu simu, lakini alipokuja niliona tu alikuwa analia akapotea.
Au wanaume wote, kuna mwanaume ambaye umewahi kurudia naye tendo, yani baada ya vile kwamba umeonana naye mara ya kwanza, tena imewahi kutokea ukarudia naye kwamba akawa mpenzi wako, labda mtu wa kujirudia rudia, au ndo wote ulikuwa ukipita naye mara moja na
Mimi nilikuwa nikipitana naye mmoja basi naachana naye, sirudi tena. Na sijawahi kurudia katika hao 10 kurudi tena kwao hata mmoja sijawahi.
wao wenyewe hakuna ambaye labda amewahi kuja kwako kusema nataka kuendelea kuwa na wewe?
Wote walikuwa wanataka kuendelea lakini mimi nilikataa.
Sasa hivi labda unajua wapo wapi, yani kiuhalisia, yani kimaisha ya kawaida, achana na hivyo wanavyokutokea kishirikina. Unajua labda wa kwanza yuko wapi, wa pili yuko wapi, labda mna mawasiliano ya hapa na pale,
Na wafahamu wawili tu ambapo napojua wanapoishi wako kwenye familia zao.
na maisha yao unajua wapo safi.
Wapo kawaida tu. Sasa sijajua hao wengine huko.
Ni nini hasa mmeo kilichokuwa kinamsumbua? Yaani kikubwa nini mpaka akaamua kweli mwaze sasa kuingia kwenye mambo ya kishirikina? Na nyinyi ndoa yenu ilikuwa inaenda vizuri. Ilikuwa kawaida, ulikuwa sio mchepukaji, ulikuwa Angel wa kawaida, masuzi wa kawaida.
Alisema kwamba level aliyokuwepo ni tofauti na wenzake, kwamba wenzake wapo level ambayo ipo vizuri, walioanza wote kazi. Lakini nikamwambia kwamba kumbuka wewe gari huwa inakusumbua mara kwa mara. Ndio nilivyokuwa namtia moyo kwamba ni mara nyingi gari ilikuwa inamsumbua, na ni kweli. Kwa nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida, namwambia kama ipo issue ambayo mwingine anaweza akafika lengo, basi tuendelee kukazana, tuendelee kufanya ile hiyo kazi ambayo wewe umepangiwa. Usipende kukurupuka, usipende kusema kwa nini mwenzangu yupo mbele, mimi nipo nyuma. Jaribu kufuata ile misingi ambayo wewe unajua kabisa ni mimi nikitoka hapa nikienda sehemu fulani napata hela, au nikikanyaga sehemu fulani napata pesa. Basi jaribu kufanya zile taratibu. Usiende pembeni ukasema kwanza ngoja nichepuke hapa, nifanye hivi ili nipate pesa kwa wakati, au nipate pesa ambayo inaweza ikanisaidia matatizo yangu. Kumbe baadaye unaweza ukaja kupata janga ambalo likakusababisha zile zile pesa ambazo ulizozipata zikatumika kwenye lile jambo baya ambalo ulikuwa umelipata kwa muda huo.
Wakati unamshauri hayo yeye kidogo ulikuwa unamuona kidogo anasikiliza kwamba anaelekea au
Nashukuru alinielewa. Akaniambia kwamba nimekuelewa mke wangu na sitofanya chochote. Na nilimuahidi nikamwambia niko bega bega na wewe. Usifanye jambo ambalo familia tutaingia au familia tutapata kitu ambacho pigo kwa kitu kingine. Sasa sikuelewa hapo mbele, labda alienda kwa rafiki yake mwingine akamwambia mimi baada ya kufanya 1 2 3 ndo issue ilikuwa hivi, sikujua. Najuaga siku zote kuna rafiki mwema, kuna rafiki mbaya, kuna mwingine anaweza akakushauri half by half kwamba fanya hivi, afu baadaye akakwambia acha au fanye au acha. Yaani mwingine anauma na kupuliza. Mwingine anaweza akakukandamiza kabisa kwamba anajua kabisa hapa kuna moto, akakukandamiza fanya hivi, afu baadaye anakaa pembeni anakucheka. Kuna mwingine anaweza akakupa misingi kabisa kwamba usifanye hivi, hebu chukua embe, beba, nenda peleka sehemu fulani zinauzika. Wapo hivyo wengine. Lakini kwa maisha sasa hivi 100%, yani hakuna mtu anayekupa la moyoni kukwambia kwamba mimi nilibeba machungwa debe nikaanza kuuza stendi za mabasi. Hakuna.
watu wanaficha ficha mambo yao.
Yaani watu wanaficha. Sasa yeye sikujua huyo aliyempata mshauri au labda yeye mwenyewe tu alijikuta ameingia tu kufanya hayo mambo, sijui. Yaani bado sijajua kwa sababu kila ninachomwambia, kila ninachomuuliza anasema tu nisamee mke wangu, ni makosa yangu.
Zile dawa alizokuwa anazileta mwe mnaoga zilikuwa katika hali gani? Ni majani, ni unga, ni mchanga au ni nini?
Ni mchanganyiko, kuna mizizi humu, nyingine tulikuwa tunachemsha tunakunywa. Kuna nyingine alikuwa ananiambia sijui nichemshe niweke kwenye uji. Kuna nyingine alikuwa ananiambia kama siwezi kuweka kwenye uji niweke tu kwenye chai ambayo ninayokunywa. Kuna majani mengine, kuna siku nakumbuka nilioga ile majani nikawa nawashwa mwilini. Nikamwambia unakumbuka, unajua kabisa kwamba mimi nina allergy ya vitu vingi tu kwa sababu nimeshapimwa nimekutwa na allergy 21. Kwa kuna vitu vingi vingi sana situmii. Nikamwambia angalia sasa naanza kuwashwa, sijui haya majani ni ya kitu gani au kuna nini ndani yake. Akani please basi yakaisha, nikapaka tu mafuta ambayo napaka, ile hali ikapotea. Lakini kila nikioga yale maji, yale majani huwa nawashwa. Akanambia niache, akienda akirudi ataniletea nyingine za kuoga.
Wewe muda wote anakuletea dawa hizo za kiasili hizo, kwa sababu hatuwezi kusema za kishirikina moja kwa moja. Hukujawahi kuhisi kwamba labda kuna vitu fulani tunavyofanya humu ndani vitakuwa sio sawa? Ulikuwa unafikiria siku zote kweli ni kwa ajili yenu tu, sio vya kitajiri, sio za masharti au nini?
Yaani mi huwa naamini kwamba mume wangu akiniambia jambo basi sifikiri kusema kwamba niliweke 25% alafu 75% nijiwekee mwenyewe.
Hapana, huwa nampa 50% kwa 50%, kwa sababu najua kama amenipenda na tumefunga ndoa, nipo ndani, basi ananipenda kweli. Sifikiri kwamba anaweza akanisababishia madhara ambayo yeye ikaja kumtokea issue nyingine baadaye.
Okay. Kuna mafanikio yote labda ulianza kuyaona sasa baada ya kwamba mnatumia zile dawa, au ilikuwaje kuwaje sasa ghafla tu ukaona unahitaji kuchepuka?
Mimi baada ya kuchepuka, kwa hiyo nilikuwa sijui, kwa sababu kuna siku alivyotoka, ilikuwa safari ya wapi? Mara mwisho alienda sijui ni Zambia. Alivyorudi akaniambia kuna kitu nataka nikwambie, lakini naomba mpaka kikamilike. Kwa hiyo sikutaka kumconvince sana aniambie hilo jambo ni kitu gani. Nikasema muda ukifika ataniambia mwenyewe kwa wakati. Lakini baadaye nakumbuka ilikuwa ni birthday ya mtoto. Akaniambia, mke wangu, sina kitu chochote cha kukupa kwa kunilindia familia yangu. Ila nachoomba, nimekununulia kitu kidogo tu. Sasa sikujaji, ila nilimuuliza tu ni kitu gani. Baadaye akanipa hati ya kiwanja. Akaniambia kwamba nimekununulia kiwanja kipo sehemu fulani. Sasa baada ya hapo, na vile nilivyokuwa mimi mwenyewe nachepuka, nikawa na zile hela ambazo zilikuwa nachukua kwa wale wanaume, nikawa nanunua tofali, nanunua vifaa vidogo kidogo kidogo, naenda kuweka pale kwenye kile kiwanja. Baadaye nikamwambia naomba pesa kidogo, kuna issue nataka kuifanya. Ndo akaniambia nisubirie. Sikutaka kumuharasi sana ili anipe ile hela, kwa sababu nilikuwa najua kwa muda ule, unajua hii mizigo ambayo huwa wanapeleka kuna muda inakuwa kidogo ina kasi huwa zinapungua. Kwa hiyo nikajua kabisa kwa kipindi hiki mizigo hamna, ngoja nimwache kwanza. Kwa akaniahidi kwamba akienda raundi mbili, raundi tatu, hiyo hela ambayo ninayoitaka atanipa.
Ule msukumo wa kuchepuka ulikuwa unakuja kwa sababu ya pesa tu, au wewe mwenyewe ulikuwa unaona kabisa kuna kitu moyoni kama unakosa, labda kwamba kulikuwa na msukumo na hizo dawa
Kwa sasa hivi baada ya kugundua hili tatizo ndo ninagundua kwamba zilikuwa ni dawa. Lakini kuna ile issue ambayo kusema yani mume wangu anakaa saa nyingine miezi 3, miezi 6, Kongo anaenda anarudi. Kwa nini nisiwe na mwanamume mwingine ambaye naweza nikawa nafsi yangu ikaridhika?
na kutuliza akiwa mume wayo?
Ndo nilichokuwa nakifikiria hicho.
Okay, sawa. Sasa labda upo tayari wewe mwenyewe sasa ikitokea labda mmeo anayumba uende mwenyewe kwa waganga, au upo tayari kufuata watu wa maombi au wakuombea, au inakuwaje sasa?
Yaani kiukweli kwa sasa hivi mimi niko tayari kwenda kwenye maombi. Sifikiri tena kwenda kwenye uganga wa kienyeji.
Na mmeo ndo kaenda kwenye mambo hayo.
Alichoniambia tu anasema kwamba ilipofika inatosha, kwamba anaomba arudi ili akaulize vizuri au aitue ile mizigo aliyopewa. Ndo alichoniambia. Lakini sikutaka aende, ila kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikoitoa nikaona nimwache.
Kuna vitu gani labda alikuwa navyo? Ni kitu kabisa na kimiliki, labda kuna kitu fulani alikuwa anafuga, au ndo hizo dawa tu alizokuwa nazo basi, hakuwa hata na zile vitu sijui vya kuvaa wanavyovaaga watu wanaofanya mambo ya kishirikina?
Hakuwahi kuvaa kitu mwilini mwake, yani hana hicho kitu. Na wala hana, sijui wengine wanasema labda amewekwa kitu, labda ameshonwa, labda ameingizwa kitu mwilini, hicho kitu hakipo. Ila kuna siku tu nilikuwa na shida na pesa, nikamwambia naomba hela, akanambia naomba wallet yangu ipo kabatini. Sasa kitendo kile cha kutoa wallet na akanambia tu fungua, chukua. Baadaye nikaona tu mtu amenipokonya. Sasa sikujua kwamba mle kwenye wallet ndo kulikuwa kuna hivyo vitu au sijui.
Okay. Mmeo unasema hapa katikati naye alikuwa anasumbuliwa kama unavyosumbuliwa wewe hizi na kutokea hizo sura. Yeye kwake kilikuwa kinatokea nini kikubwa mpaka ukasema sasa hivi anasumbuliwa mmeo?
Mtangazaji, hiyo ni siri ya familia kiukweli. Siwezi kuitoa sana tu.
Mambo mazito.
Unajifunza nini kwenye haya? Ukiangalia maisha mliopitia ya nyuma yaliyokuwa kawaida ya amani, lakini maisha ya chini. Sasa hivi kidogo mlipata maisha ya juu, wewe mwenyewe ukawa hivyo unajiachia. Unajifunza nini katika haya yote yanayokutokea sasa hivi?
Ninachojifunza ni kuwa na subira. Sitakiwi kufanya jambo kwa sababu ya shida zangu.
Lakini umaskini mbaya, shida zinatesa.
Ni kweli shida zinatesa. Yaani sasa hivi ninachotakiwa ni kuwa na subira ambayo kama hakipo nikubaliane na yale matokeo, hakipo, nisiforce ili nipate.
Wenzako wanahangaika nao, japo wewe hujaenda kwa mganga amekuendea mmeo, lakini wenzako hata wanawake wenyewe wanahangaika, unakuta yupo huku yupo huku apate kitu. Kama hivyo mmeo naye anahangaika apate kitu, aende Kongo aende wapi. Labda unaweza kuwashaurije watu kabla hawajafika kwenye majanga ambayo umeshafikia sasa hivi?
Sijui, labda nifafanue hapo kidogo. Unajua kuna mtu mwingine anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa issue, yani kwa kila mtu ana matatizo yake. Ehe. Sasa kama mtu anaenda kwa ajili ya matatizo yake binafsi, basi aende asishirikishe familia yake ikaja kuwa kama kwangu.
Okay, sawa kabisa. Ndivyo tunavyomaliza hivi. Tulikuwa na dada yetu anajiita Angel Mchepukaji kutokana na zile tabia alizokuwa anapitia. Lakini sasa hivi ndio hivyo hali ilipofikia. Tunafikiri tutaendelea kufuatilia zaidi tujue nini kinatokea, labda mume akirudi na hizo dawa kisha kuwa nazo tuone kuna nini kitabadilika. Unasema
Sawa, kama atakubali niwapigie mje, nitawapigia, mtakuja.
kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.